بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumo kwa mara nyingine katika msimu wa kutaja dhulma zilizotendeka katika historia. Tumo katika msimu wa kutaja dhulma zinazoendelea kutendeka duniani. Ndugu zangu, umewadia tena msimu wa majonzi na machozi. Machozi ambayo yanatakiwa yawe ni taka, ni nishati ya kuweza kuamsha hisia za kupambana dhidi ya dhulma. Ni msimu wa huzuni, ni msimu wa kulia, ni msimu wa kuomboleza, lakini ili vyote hivi viwe ni chachu, viwe ni nishati, viwe ni energy itakayotuibua sisi kusimama kupambana dhidi ya dhulma. Ndugu zangu, tumo katika msimu ambao tunakumbushwa kwa mara nyingine tena kwamba kuna sauti ambayo haisikiki kwetu. Kuna sauti ya mnyonge, sauti ambayo haivumi kwa sababu amechoka, hana sauti ya kupaza, sauti yake ni nyonge, haisikiki vizuri. Lakini tuko katika msimu wa kukumbushwa kwamba kuna sauti hiyo vile vile tuisikie, hasa tunapoishi katika zama ambazo sauti ni nyingi, na zile sauti ambazo si za mnyonge zina mvumo mkubwa, ni sauti ziko juu sana, zinaifunika sauti ya mnyonge. Sauti ya mnyonge anaposema hal min nasirin yansuruna, jamani, hivi hakuna hata wa kutusaidia atusaidie? Hamtusikii? Hivi nyie nyote hamsikii sauti yetu? Tuko katika msimu ambao tunatakiwa kupitia majlisi hizi tuondoshe pamba katika masikio yetu ili kuisikia sauti hii ya chini ya mnyonge, sauti ambayo haina mvumo, sauti ambayo imefunikwa na sauti nyingi, sauti ya mpira na klabu za mpira zimeifunika. Sauti zile zina mvumo mkubwa, Zinasikika zaidi. Sauti za siasa na vyama vya kisiasa, sauti za kamari na mashindano ya kamari, sauti za klabu za usiku, sauti za nyimbo na wasanii, na sauti nyingine nyingi ambazo mvumo wake ni mkubwa, umefunika sauti ya mnyonge. Mnyonge hasikiki. Mnyonge yuko chini ya miguu ya yule mwenye kibri, dhalim, hasikiki, amekanyagwa, yuko chini ya vifusi vya dhulma, sauti yake haitoki. Sasa nani anaweza kuisikia sauti ya mnyonge? Majalisi haya ni kujaribu kuondosha nta iliyojaa katika masikio yetu, kuondosha pamba tulizoziweka katika masikio yetu, ili tumsikie mnyonge akipaza sauti. Mnyonge anaweza kuwa yuko jirani yako lakini humsikii. Mnyonge anaweza kuwa yuko ofisini kwako lakini humsikii. Mnyonge anaweza kuwa yuko ndani ya familia yako lakini haumsikii kwa sababu ya wingi wa sauti zile. Ndugu zangu, katika faida za majlisi haya ni kuweza kuwa mwepesi wa kusikia sauti hizo. Hal min nasirin yansuruna. Katika zama ambazo mnyonge huchanganyikiwa na akaomba msaada kwa yule aliyemnyongesha akidhani kwamba anaweza kumsaidia. Yule dhalim ametakamas, amevaa shakhsia ambayo si ya kwake, kiasi kwamba mnyonge vile vile hajui amuombe nani msaada. Mnyonge hukimbia kwa dhalim akidhani kwamba dhalim ndiyo anaweza kumsaidia, kwa sababu dhalim na yeye amenyanyua shiar. Shiari ya dhalim inasema ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila rashad. Dhalim ametakamas shakhsia ya kupigania haki za mnyonge. Nchi zetu zote zinakimbilia kwa dhalim kutafuta uokozi. Wote waliokoloniwa wanakimbilia kwa mkoloni awaondoshee dhulma, kwa sababu ya huku kuchanganyikiwa. Majlisi hizi, ikiwa leo ni siku ya kwanza, tunatakiwa tutoe matongotongo katika macho yetu, tuweze kumuona dhalimu wa kweli ni nani, tuweze kuifahamu dhulma, tuweze kuelewa kwamba Imam Hussein alifanya kazi gani ya kuibua mikakati ya dhulma, mbinu za dhalim, harakati za dhalim. Na hilo ndio lengo la vikao hivi. Katika majlisi hizi tuko katika msimu ambao tunataka kumwambia Muislamu na asiyekuwa Muislamu kwamba Uislamu sio mujarradi wa kuswali, kuhiji, kutoa zaka, kufunga, kwa sababu hata waliomuua Imam Hussein na familia ya Mtume walikuwa wakiyafanya haya, walikuwa wakiswali, walikuwa wakihiji. Ni katika zama zinazohitajia, ni msimu unaohitajia mapinduzi ndani ya umma wa Kiislamu, mapinduzi, mabadiliko ya kwamba Uislamu ni zaidi ya kuswali, ni zaidi ya kuhiji, ni zaidi ya kutoa zaka, ni zaidi ya saum. Uislamu unakupima wewe mawaqifu zako katika dhulma, kwa kadri gani unaweza kupaza sauti, kwa kadri gani unaweza kutetea.
Madhulumi. Kwa hivyo ni zaidi ya kuwa mtu atafanya ibada, bali hiyo ni ibada kubwa na ni jihadi kubwa. Jipime kwamba ulimi wako, je, una sita pale unapotakiwa useme lililokuwa sahihi, pale inapotakiwa uwe na kundi lililokuwa sahihi, pale unapotakiwa kusema hapana, haifai. Tena si kwa Muislamu peke yake, kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa mtoto na mtu mzima, kwa mwanamke na mwanaume, bali hata kwa wanyama. Zama hizi na msimu huu unatukumbusha kwamba tunatakiwa tutetee mnyonge yoyote atakayekuwa, kwa sababu madrasa ya Karbala inatuambia kwamba in lam takun lakum dinun wa kuntum la takhafuna yawma ad-din fakunu ahraran fi dunyakum, kwamba hata kama huna dini wala huogopi siku ya mwisho, haraka hii inayoibuliwa na msimu huu inamwambia hata asiyekuwa dini ana haki ya kuwa apiganiwe kuwa huru. Fakunu ahraran fi dunyakum. Utangulizi huu ni ili tuelewe kwamba kuanzia siku hii ya leo katika majalisi zetu na majalisi nyingine zote, tuelewe kwamba tuna mambo mapya ya kukumbushana. Tunahitajia kujadidi Uislamu wetu, kuwa na maana pana zaidi ya Uislamu kuliko tunaoijua. Na sisi katika msimu huu, kwa kadri tutakapopata fursa ya kusimama katika mimbari hii ya Bwana Mtume kuyazungumza mambo ya familia ya Mtume na dhulma waliotendewa, mada yetu itakuwa ni kuhusu uadilifu baina ya Uislamu na Umagharibi, mafunzo kutokana na tukio la Karbala. Uadilifu baina ya Uislamu na Umagharibi, na hasa ukizingatia kwamba harakati zote za kihistoria duniani zilizoibuka kijamii kuleta mageuzi zilikuwa zinalenga kuondosha dhulma na kusimamisha uadilifu. Harakati zote, mapinduzi yote yaliyofanyika duniani yalidai kwamba lengo lake kubwa ni kusimamisha uadilifu, kuondosha dhulma. Hata kwa wale wa magharibi katika harakati zao zote walizozifanya katika mapinduzi maarufu sana katika historia yaliyotajwa sana ndani ya vitabu, ambayo huwezi kuisoma historia bila kuyataja, ni mapinduzi ya Ufaransa. Ndiyo yalotuletea mabadiliko makubwa haya tuliokuwa nayo leo hii duniani, ndiyo yalotuletea mfumo wa utawala tuliokuwa nao leo hii duniani. Yanajulikana sana, ya mwaka 1789. Shiari yake ilikuwa kuondosha dhulma na kusimamisha uadilifu. Na si kwamba dhulma haikwepo, ni kweli ilikwepo, lakini je, ni kweli walisimamisha uadilifu? Hilo ni jambo jingine. Lakini ni kweli dhulma ilifikia kilele chake, na kwa bahati mbaya miongoni mwa waliohusika ni viongozi wa kidini katika dhulma hiyo. Haya ni mapinduzi ambayo historia imeyataja sana. Hasomi kijana historia ila atayasoma, hasomi mwanasiasa mabadiliko ila atayasoma, hasomi mtu harakati za kimapinduzi ila atayasoma. Lakini shiari yake ilikuwa ni kuondosha dhulma, kusimamisha uadilifu. Mapinduzi ya Urusi yanayojulikana kwa jina la Bolshevik Revolution ya mwaka 1917 mpaka 19, Makomunisti waliamua kupambana na serikali ya kibepari. Lengo na shiari yao ilikuwa ni kuleta usawa na kuondosha dhulma, kwa lugha nyingine kusimamisha uadilifu. Wazungu wenyewe wa Ulaya waliohamia katika bara la Amerika kisha wakawa wenyeji, wakaamua kuziondosha serikali za Ulaya katika bara la Marekani, wakapigania uhuru wa Amerika mwaka 1776. Walikuwa wakidai wanaondosha dhulma, kusimamisha uadilifu. Ndio harakati zote duniani zinazozungumzia mabadiliko zilidai kwamba zinapigania uadilifu. Hata sisi tuliotawaliwa kuanzia kaskazini mwa Afrika mpaka kusini mwa Afrika, wazungu walipokuja wakatutawala, harakati za kupigania uhuru dhidi ya ukoloni ni kwa nini? Ni kwa sababu misingi ya ukoloni ilikuwa ni ya dhulma, ilikuwa ni ya matabaka. Mtu wa kwanza alikuwa ni mzungu, wa katikati alikuwa ni Muasia, kisha mwenyewe mwenye nchi yake alikuwa ni mtu wa tatu. Kwa hivyo alitumika mtu wa katikati kumdhulumu mtu wa mwisho, na yule wa Mwafrika mwenye nchi yake mwenyewe walitumika watu kuwaadhibu Waafrika wenzao, pakatengenezwa matabaka ndani ya Waafrika wenyewe. Kwa hivyo wakati wa Mjerumani aliyekuwa akimtandika mwenzake hamsa wa ishirina, ikijulikana hamsa wa ishirina viboko, hakuwa mzungu. Hamsa wa ishirina zile mijeledi ilikuwa ni Mwafrika akimtandika Mwafrika mwenzake. Na wakati mwingine Mwafrika alikuwa akikosea akitoroka kwa Mwafrika mwenzake akienda kushtaki kwa mzungu kwamba fulani amenitandika, amenipiga mijeledi, bila kujua kwamba huyu anayemtandika ni mwakilishi wa huyo mzungu. Na ndio kitu kinachojiri sasa hivi kwamba madhulumi anafikia hadi ya kwenda kushtaki kwa dhalim na kuomba msaada kwa dhalim, akidhani kwamba dhalim ndiye atakayemsaidia, kumbe yeye ndio sababu ya ile dhulma. Kwa hiyo harakati za ukombozi katika nchi zetu zilikuwa zinaondosha dhulma na kupigania uadilifu. Suali ni kwamba baada ya kuondoka ukoloni, uadilifu umetanda? Wale waliosimamia harakati zile wamesimamisha uadilifu? Na kwa nini pakaibuka harakati nyingine tena dhidi ya wale waliotawala baada ya ukoloni, yani Waafrika dhidi ya Waafrika wenzao, baada ya Waafrika kujua kwamba yale tuliokuwa tukiyapigania, kumbe safari yetu haikuwa moja, kumbe wenzetu wakala wa wale tuliowaondosha. Kwa lugha nyingine kwamba ukoloni haujaisha, bali yule anayetawala aliyekuwepo dhahiri ndiye amebadilika, lakini yule mkoloni mwenyewe, dhalimu mwenyewe, bado yuko katika nafasi yake, na wakati huo anatawala kwa starehe zaidi. Ndio pakiwepo leo hii kuna vyama vya upinzani, alafu mmewanyima mambo fulani fulani, wanakwenda kushtaki wapi? Kwenye balozi za nchi za kimagharibi, sio? Wanakwenda wanabisha hodi, na tukimgusa tukamfinya kidogo mpinzani katika nchi za Afrika anakimbilia wapi? Kwenye ubalozi wa nchi za wakoloni, kwamba anatafuta msaada, himaya. Na kisha yule mkoloni akikutaka ufanye jambo ukalikataa, anamuita yule mpinzani, anampa nguvu. Wewe ukishayaona hayo, wewe mwenyewe unarejea samina wa ata'na, kwa sababu ana mbadala. Kama wewe husikii, yuko ambaye anasikia. Kama wewe hutia adabu, kuna ambaye anatia adabu. Sasa cheza uone. Kwa hivyo wote waliokuwa na jeuri walibadilishiwa ndugu zao, wakawa ndio viongozi wao, wao wakakosa uongozi. Sasa ili ushike adabu, tii na usikilize, lakini ukiwa na malalamiko yalete kwetu. Sasa harakati zote hizi Zinapigania kuondosha dhulma na zinadai kwamba zinapigania uadilifu. Sasa kuwa uadilifu umeletwa na watu hawa, ni kweli hilo swala jingine? Kina Ngugi wa Thiong'o na wengine kule Kenya na huko kwetu Tanzania na wengine, kwa nini baada tu ya uhuru nchi zetu zilikuwa na wakimbizi wa kisiasa pia? Unajiuliza kwamba ikiwa Mwafrika mwenzako ndio sasa anatawala, wewe unakimbiaje nchi? Baada ya kuona kwamba ile safari haikuwa ya pamoja, wakanyanyua kidole kusema mbona hatujafika mwisho wa safari? Kwa hiyo mapambano yakawa ni dhidi yao. Harakati tunazoziona katika ardhi ya Palestina leo hii, jambo ambalo limeteka vyombo vya habari, jambo ambalo sote tunalifahamu, jambo ambalo ile sauti ya mnyonge kwa mara nyingine imepazwa, volume imeongezwa kiasi kwamba hata asiyekuwa Muislamu amemsikia mnyonge. Mmeona maandamano katika baadhi ya nchi, mmeona vijana katika baadhi ya university, mmeona jirani ya Palestina hasikii sauti, lakini aliyekuwa katika nchi za kimagharibi sauti imemfikia, kwa sababu yeye nta yake imejaa sana kwenye masikio, hajaweza kuisikia sauti ile. Sasa ile sauti unayoisikia pale Palestina ni sauti ya mwanadamu alinyongeshwa kabla ya Muislamu, jambo ambalo limeibua machozi machozi ya hata asiyekuwa Muislamu. Machozi yanapokuwa yana kemikali za kutosha, yana energy za kutosha, yana nishati za kutosha, huwa hayaishi msikitini, kisha mtu akitoka yamekwisha. Machozi yanapotiririka katika mwili wenye hisia, mwili ambao ni hai, sio mayit, haiwezi kuishia katika Husainia, yakaishia katika msikiti, kisha mtu akitoka tu, au mara nyingine hajatoka pale katika majlisi yenyewe pale, kile chakula kinachowekwa hamwangalii dhalim na madhulumi hata katika chakula, anageuka na kuyafuta machozi yote katika kile chakula. Hajui aliyekula na ambaye hajala, anataka ale peke yake, nyama zote ziwe zake, na ana hakika kabisa kwamba mwingine hajala. Machozi yale huwa ni machozi ya kisanii, ni machozi na ni jitihada za watu wanaokwenda hija katika ndege moja, na wote ni mahujaji, kisha wakagombania siti, kisha wakatukanana, kisha mtu akataka afike wa kwanza kabla ya mwingine, kisha mwingine akamsukuma na kumpushi mwingine katika Alkaaba ili yeye apate fursa zaidi. Unashindwa kumwelewa ya kwenda wapi, bila kuelewa kwamba kila anapompa mwenzake fursa zaidi ndipo ambapo anaipata hija zaidi. Unashindwa kumwelewa binadamu. Kwa hivyo katika ulimwengu tunaoishi, sauti za kupigania uadilifu, za kukemea dhulma ni nyingi sana. Hata Firauni sauti yake pia ipo, na hata Namrudi sauti yake pia ipo, na sauti zao zina volume ya juu sana. Kwa bahati mbaya ni kwamba hata harakati za kidini zilizoibuka ndani ya dini moja zilinadi kwamba zinapigania uadilifu dhidi ya dhulma. Kwa hivyo Martin Luther alipoibuka dhidi ya kanisa Katoliki alisema kwamba tunataka kulitoharisha kanisa na dhulma. Alipoainisha mambo 90 na akayabandika, alikuwa anaainisha dhulma na anataka kupigania uadilifu.
Lakini ilikuwa ni harakati ya kidini, na hivi ndivyo dunia yote ilivyokuwa. Achana na mwenyewe aliyetuweka hapa ambaye ni Abul Ahrari Al-Imam Al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Sauti yake imekwenda mbali sana. Sidhani kama duniani kuna sauti iliyobaki kama sauti hiyo. Hal min nasirin yansuruna. Na wanaoisikia sauti hii wanaendelea kuzidi siku hata siku duniani, tangu miongoni mwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na Bibi Zainab hakuwa muongo aliposema kumwambia Yazidi, wallahi huwezi ukafuta utajo wetu, tukio hili huwezi kulifuta, lazima liendelee kutajwa. Kikao hiki na vingine mfano wake ni misdaqu katika masadiq za kauli ya Zainab, ni katika vielelezo vya kauli ya Bibi Zainab. Tunathibitisha kivitendo kwamba hakuwa mwongo, hawapungui wafuasi wa Ahlul Bait, wanaendelea kuzidi. Na kila tunaposogea kuelekea yaumul qiyama, kila tunaposogea kuelekea zama za mwisho, idadi ya wanaosikia sauti hii itazidi. Lakini miongoni mwao na ndani ya hao, kila mmoja anaisikia kwa namna yake, na hilo ndio tatizo kubwa. Kila mmoja anaisikia sauti ya Imam Hussein kwa namna tofauti na mwingine. Kama watu watatoka katika majlisi hii kisha wakatoka nje wakaanza kucheka na kuvuta sigara na mambo yamekwisha, wanangojea siku ya pili na ikaisha majalisi haya, habadiliki yeye chochote kile, ile sauti bado haijamuingia, imeishia katika masikio, haijaenda mpaka katika moyo wa mtu ule. Ndio mtu mwingine huweza kulia katika moyo wake, akalia zaidi kuliko yule anayelia kwa macho yake. Lazima sauti hii ifike mpaka katika moyo wa mtu, itikise, imfanye siku moja aitwe na Imam Hussein hata kufanya ziara. Kisha akifika kule ndio atakapoelewa vizuri Imam Hussein alivyokuwa. Ifikie mahala Imam Hussein amuite aweze kumtembelea Imam Hussein. Kwa hivyo harakati zote duniani zimekuwa zikijipamba kwa sifa hii, na sio hizo harakati tu, hata mitume, bali mitume walikuja kwa ajili hiyo. Laqad arsalna rusulana bilbayinati, tumewatuma mitume wetu na ubainifu. Wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizana, na tukawashushia pamoja nao mitume kitabu na mizani. Kwa nini? Kwa nini? Liyaquma nnasu bilqist, sio liyaquma almuslimuna bilqist, liyaquma nnasu bilqist, ili watu waweze kusimama na uadilifu katika mambo yao. Ndio lengo la mitume, mitume na kitabu, watu wote. Kwa lugha nyingine kwamba kile walichokileta mitume kinawafaa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wakikisimamia Waislamu, wakakisimamia wasiokuwa Waislamu, kitawasimamishia uadilifu. Kwa hivyo, ikiwa hiyo ndio hali, utaelewa kwamba thaura ya Imam Hussein, harakati za Imam Hussein zilikuwa katika kiini cha harakati za kitabu, cha harakati za ar-rusul, mitume. Kama ikiwa lengo ni liyaquma nnasu bilqisti, kwa hivyo kiini cha harakati za Imam Hussein kilikuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni ile sera ya mitume, ilikuwa ni ule ujumbe wa mitume, ilikuwa ni ile kazi ya mitume. Hili halikufaa liwaweke Waislamu peke yao katika kikao, wala halikufaa liwaweke wafuasi wa Ahlul Bait peke yao katika kikao bali vikao hivi kwa maana hii ilifaa viwe ni vikao vya walimwengu wote, kwa sababu shida ya walimwengu ni alqistu aladlu, ni uadilifu, ni kusimamisha uadilifu katika jamii. Kwani jamaa, vyama vya kisiasa vinaposimama si vinatangaza dhulma ya serikali na kudai kwamba vitasimamisha uadilifu? Na watu wanapokipa chama kura si kwa sababu wanaamini kwamba tumedhulumiwa tutapata uadilifu hapa, sio? Na kama hakuna dhulma, hakuna kupigania uadilifu, hakuna haja ya kuwepo na vyama vya kisiasa. Kama Waislamu wanaweza kukaa katika msimu kama huu kuzungumzia dhulma na uadilifu, haya yanawahusu wao peke yao au yanawahusu watu wote, kama Mungu alivyosema liyaquma nnasu bilqisti, watu wote wanahusika katika majalisi hizi kwa sababu zinadili na mambo yanayowahusu, tena mambo muhimu sana, mambo ambayo Imam Ali anasema kwamba kwa uadilifu nchi husimama, taifa husimama, mji husimama. Tukiendelea kufafanua maneno ya Imam Ali, kwa uadilifu familia husimama, kwa uadilifu biashara husimama, kwa uadilifu uchumi husimama, kwa uadilifu maisha ya mwanadamu yanaweza kusimama. Kwa hivyo hiyo ndio njaa ya walimwengu duniani, ndio shida yao. Kama majlisi haya lengo lake ni hilo, basi tusijifinye sisi peke yetu, tuhakikishe wasiokuwa sisi wanahusika. Imam Hussein ni agent, ni wakala aliyotumika tu kutangaza dhana hii, ni chombo, ni ala, ni chombo tu kilichotumika na Mungu, kama ambavyo mitume wametumika, vitabu vimetumika katika kusimamisha uadilifu. Ukitizama historia ya Imam Hussein utagundua kwamba alitaka afe, kwa sababu aliamini kwamba kufa kwa hili jambo ndiko ambako kutalibakisha. Ukitizama wale walioingia kumsihi Imam Hussein kwamba asitoke, na yeye akawakatalia, na ukisikiliza maneno ya Imam Hussein yeye mwenyewe akizungumza, anaashiria kwamba Mungu amependa niwe hivyo, nife. Kwa hivyo yeye alikuwa tayari na alipendelea liwe hilo, kwa sababu lau kama asingeuawa kwa hilo, familia yake isingeuawa kwa hayo, watoto wasingedhulumiwa vile walivyodhulumiwa, damu isingemwagika vile, kichwa kisingetembezwa miji na nchi, yasingefanyika makubwa ya ajabu namna hiyo, tusingeshtuka. Ingekuwa kwa kauli ya vijana, ingekuwa sio issue, lingekuwa si jambo. Kwa hivyo ametaka damu yake, wino wa damu yake uwe ni wino utakaobaki na kuyabakiza yale yaliyoandikwa katika tukio hili, na ndio maana limebaki. Yale machozi lau yangekusanywa duniani yaliyolilia jambo hili yangefaa kuwa ni ziwa kamili. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa tayari. Na wewe pia kama hauko tayari kuondoka kwa ajili ya jambo, unaweza ukasacrifice sehemu ya afya yako, sehemu ya jina lako, sehemu ya muda wako, ukabakiza jambo.
Hakuna namna ya kubakiza jambo kwa libaki kwa mtu bila kujitolea, kwa lugha ya wenzetu kusacrifice, kufanya tadhhiya. Hakuna namna, yaani huwezi ukalibakiza jambo. Kule Afrika Kusini Mandela hajaweza kulibakiza jambo mpaka alipopoteza katika umri wake takriban miaka 26 ndani ya jela. Mwanadamu kukaa ndani jela miaka 26, 25, umri ambao vijana wengi hapa hawajafikia, unadhani jambo dogo? Lakini heshima yake na kubaki kwake ilikuwa lazima atoe sehemu katika yeye, sehemu katika umri wake. Huna namna wewe kubakiza jambo, hata katika familia huwezi kulibakiza jambo kama hujafanya mambo. Mtu katika familia ambaye hawezi kufanya jambo la kuacha alama kwa watoto hawezi kubaki hata katika vifua vya watoto. Lakini aliyojinyima kula kwa ajili ya watoto, aliyojinyima kuvaa kwa ajili ya watoto, aliyojinyima kusoma kwa ajili ya watoto, akawa hapendezi yeye, lakini mkewe anapendeza, watoto wake wanapendeza, yule atabaki angalau katika itari ya familia. Kwa hivyo hakuna kubaki mtu kama hajajitolea. Na ikifikia mahala ukajitolea nafsi yako, ukajitolea watoto wako, ukajitolea wake zako, dada zako, watoto wa ndugu yako, marafiki zako wote, wale marafiki wa karibu ambao ukipata na tabu ile iliyofikia kikomo ndio watakaobaki na wewe. Wale marafiki ambao ile tabu na shida ikifikia kilele ndio wanaobaki na wewe, ukawatoa pia. Kwa sababu marafiki wengi sio, lakini wako darajati eh? Kuna wale ambao duniani wamefaulu na wako na wewe, lakini ile siku ya Kiyama pia watakukimbia. Al-akhillau ba'dhuhum yawma idhin li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin, kwamba ile siku ya Kiyama kuna bado wengine mpaka siku ya Kiyama urafiki wao bado utakuwepo, lakini kuna wengine wamefaulu duniani, Kiyama hana shida na wewe, ya kwake yanamtosha. Sasa ikifikia mahala mpaka wale wa mwisho kabisa pia ukawa sacrifice, ukawatoa, wewe lazima ubaki, na ndio yanombakisha Imam Hussein na yataendelea kumbakisha ila yaumil qiyama. Kwa hivyo ndugu zangu, leo ni siku ya utangulizi na mada ni uadilifu, na katika mada hii ambayo tumeiona ni ya kilimwengu, ni bidhaa ambayo kila mmoja anaipigania, anainadi, japokuwa si lazima iwe kila mmoja kweli kaisimamia. Tunatakiwa tuielewe, na ndani ya Qur'ani imetajwa sana al-adlu, na hapa ndipo tutakapokomea leo. Ndani ya Qur'ani neno al-adlu, ta'dilu, imetajwa sana, lakini maneno ambayo yanaashiria uadilifu kama alqistu vile vile yametajwa ndani ya Qur'ani kwa wingi, yanatuhusu sisi sote, na ndiyo mahala insha Allah baada ya utangulizi huu pa kuanzia pale tutakapopata fursa sawa sawa katika majlisi hii au nyingine, ndipo mahala ambapo tunatakiwa tuanze hatua zetu za kwenda mbele kumfahamu zaidi Imam Hussein na kuweza kusoma vizuri, tuweze kupata certificate ya msimu huu kwamba tumepata nini kutoka katika madrasa ya Karbala. Leo tutakomea hapa. Nasalullah al-auna wa tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyu tawfiqi wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad.